Singida Black Stars mnacheza vizuri Masanza, na inaonekana mchango wa Khalid Aucho ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars na Miguel Gamondi kama alikuwa naye kule na sasa hivi amemkuta tena pale, ila kama bado ana mapenzi na upande aliotoka inavyosemekana
Sana. Sahihi. Hayo maneno ya Ali hayo. Bachelor. Ndugu zangu, Ali anachotakiwa kufahamu, hawa wachezaji sasa hivi ni wachezaji wa Singida Black Stars. Wote anaowataja taja. Nimeona clip moja Ali anamzungumzia Aucho bila heshima. Ajifunze kuwaheshimu wachezaji. Aucho hana kadi ya wanachama wa Yanga. Aucho alikuwa anaitumikia Yanga kama mchezaji na kama mfanyabiashara kwa sababu ni ajira yake. Mkataba wake walisitisha, sijui walimalizana, hatufahamu, lakini amekuja kwetu akiwa ni mchezaji ambaye hana mkataba na amesaini mkataba na Singida Black Stars. Wa move on. Wajitahidi ku move on. Mchezaji amesha move on, yupo timu yake mpya anaipambania na tunafurahi. Wanatakiwa wa move on. Kusema Aucho ana mapenzi na Yanga lakini yupo Singida tu kwa kazi, kwanza ni kumkosea adabu Aucho, ni kuikosea adabu Singida Black Stars na ni kujidhalilisha wao wenyewe. Wewe kama bado mtu unampenda unamwacha wa nini? Yaani kama bado mtu unamtamani tamani, kwa nini unaachana naye? Unajua kinachotokea ni nini? Wanahadaa tu watu wao. Yaani hali anachokifanya anawadanganya mashabiki wake. Anachokifanya ni kwa sababu unajua umemwacha Aucho, umemleta nani? Na huyo uliyemleta anafanya nini? Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba ili kuwapumbaza na Singida inafanya vizuri. Yaani wale ambao walitaka kuaminisha watu kwamba hawa viwango vimeshaisha. Hawa ni maji ya jioni. Si ndio maneno alikuwa anasema wakati tunasajili? Yalisema maneno mengi. Sasa wanaona mambo yameenda tofauti. Kwa mbinu pekee ni kutaka kuaminisha watu kitu tofauti. Lakini niwaambie tu, hawa wachezaji, Chama sasa hivi akifunga, unaona Chama anaposhangilia? Ulimuona akishangilia hivyo wapi? Yaani Chama sasa hivi akifunga inatoka moyoni, yaani unamuona kabisa yuko happy. Na ndo mchezaji kinara ndani ya timu yetu, anafunga magoli, anatoa assist. Wanaona aibu kwa sababu ulimwacha mchezaji ukitaka kuaminisha watu kiwango kimeisha, anakuja Singida Black Stars anaonesha mara mbili yake ya kile ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo wawaache wachezaji wetu, wawaache wachezaji ambao wamekuja kutuletea makombe, wawaache wachezaji ambao wanatupeleka, wanatupa furaha. Singida ndio timu pekee haijapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa. Iwe mechi za kimataifa, iwe mechi za nyumbani, iwe mechi za kirafiki. Hakuna. Timu zote hizi ambazo mnaziona zimeshapoteza mechi, si ndio? Ubora huo ndio unaowaumiza kichwa. Ndio maana wanaanza kutengeneza vipropaganda vya hapa na pale. Kwa hiyo Khalid Aucho ni mchezaji halali wa Singida Black Stars na sasa imagine hapo hayupo kwa mkopo. Angekuwa kwa mkopo. Yaani imagine leo Singida tungemchukua Aucho Yanga kwa mkopo. Hapa ni mchezaji ambaye yuko huru na ana mkataba wake, wameanza kutengeneza propaganda. Vipi angekuwa kwa mkopo? Na ni vile tu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni Muislamu safi na ninajua kutunza siri, na ndio maana mahusiano yangu yanadumu. Ningesema niropoke mambo ambayo yanaendelea. Yaani kuna wachezaji namna ambavyo wanamsumbua Gamondi, basi tunataka tufanye kazi na wewe bwana. Ningesema ni wataje, wangevurugana pale.
kutokea
Kutokea huko kwa huko.
waliko.
Laiti ningekuwa ni mtu wa kuropoka hivyo, basi ningetengeneza shida kubwa sana mjini hapa. Lakini kwa sababu mimi ni mtu safi, nayaweka moyoni na huwa sichokozeki mpaka nichokozwe, naamua tu kusema hewala. Lakini kwa hili la Aucho mpaka nimekuja kulizungumza ni kwa sababu naona kuna upotoshaji mkubwa unataka kuendelea. Watu waache kuwadaa watu wao, wapambane na hali yao, wa move on. Yaani ujumbe mkubwa ni wa move on. Wachezaji wamesha move on, wao wanang'ang'ania wa nini?